Kuna sintofahamu zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya Simba Sports Club kuposti taarifa hii kwa umma na kusomea hapa. Uongozi wa klabu ya Simba umesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana vilivyofanywa na viongozi wa timu ya Pamba Jiji Football Club kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kwa kuwatumia askari polisi mkoani humo. Kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu ya Tanzania NBC Premier League, Simba Sports Club tulipaswa kutumia uwanja wa CCM Kirumba kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho Novemba 22 dhidi ya Pamba, lakini hali isiyokuwa ya kawaida, maafisa wa timu hiyo waligoma kutoka uwanjani. Pamoja na jitihada zote za kuwasihi kupisha mazoezi, lakini viongozi wa Pamba hawakukubali na kuendelea kusalia uwanjani wakijifungia katika chumba cha mikutano. Muda mfupi baadaye mazoezi yakawa yanaendelea. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda akaambatana na maafisa polisi waliokuwa na vyeo mbalimbali, huku wengine wakiwa na silaha. Walifika uwanjani hapo na kuingia ndani ya uwanja bila maelezo ya msingi wanakwenda kufanya nini. Baada ya timu kumaliza mazoezi na kutaka kuondoka uwanjani, gari ya polisi ilizuia msafara wa wachezaji na makocha, huku wakiwakamata na kuwapandisha kwenye gari lao. Meneja wa timu Patrick Rweyemamu na kocha msaidizi Seleman Matola ambao waliachiwa baada ya mabishano. Simba tunalaani matumizi ya nguvu yaliyotumika katika sakata hili na kuwakamata maafisa wa klabu yetu bila ya sababu za msingi, kwani jambo hilo linaonekana kama jitihada za kudhoofisha timu yetu kuelekea mchezo wa kesho. Iweje mkuu wa mkoa ahusike na uzuiaji na uvunjifu wa amani licha ya kuwa vyombo vya dola vipo? Picha za kuonyesha tukio husika zipo na zitatolewa kama ushahidi wa matendo haya. Ikumbuke kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda ni mlezi wa timu ya Pamba Jiji Football Club na shabiki wa wazi wa timu ya Yanga. Simba tunalaani vitendo vya matumizi ya dola katika mpira wa miguu na tunawakumbusha viongozi wenye mamlaka kutumia mamlaka yao katika njia sahihi. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano Simba Sports Club tarehe 21 Novemba 2024. Ni upi mtazamo wako juu ya taarifa hii ya Simba Sports Club? Naomba unieleze hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.